Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Hata hili wazo la kufanya podcast ambayo inaitwa Msasa ni kwa sababu ukiangalia kwa undani zaidi, safari ambazo watu wengi wanapitia katika maisha yao, iwe ya kibiashara, binafsi au hata ya kuajiriwa, zile safari nyingi za wale ambao wanaonekana wanafanya vizuri na wamefanikiwa zina changamoto mbalimbali. It's almost as if the higher the success, the more interesting and challenging their journey was. But you can make it through if you are consistent and if you are resilient. Ukiweza ku grow a thick skin that can enable you to navigate these challenges because they never stop. Our guest today is a guy who is the embodiment of resilience. Our guest today is the founder of very many tech startups, some of which you didn't even know that he was a part of. Ng'winula Kingamkono. So, Ng'winula, hivyo ni mtu wapi?
Dar es Salaam. Kweli?
Yeah, born and bred.
Yeah, born and bred Dar es Salaam.
Uh-huh.
Yes.
Na kabila?
Kabila Mgogo na Msukuma, Mnyamwezi, Chotara.
Una kabila tatu.
No, mbili, Mnyamwezi na Mgogo.
Ah, Mnyamwezi na Mgogo.
Lakini ya Patrino. But there's a mix of everything.
Okay.
Lakini nimekulia maisha yangu yote Dar es Salaam.
Right.
Kwa hata nitakuwa mnafiki nikikwambia sijui nimeenda sehemu fulani, hapana, ni Mzaramo as it gets.
Sawa.
Yeah.
For those who don't know, who is Ng'winula?
Yes. That's a almost philosophical question. But who is Ng'winula? Okay. Sounds like therapy.
Take your time.
Yes.
Yeah.
Background yangu ni software development.
Okay.
It's easier nikijielezea upande wa career.
Sawa.
Yeah. Lakini pia ninapenda michezo kwa ujumla, ya basketball, lakini pia ninapenda sanaa kwa ujumla, muziki, na sijui poems, sijui hip hop, classical music, yani kwa ujumla wake tu napenda muziki, lakini pia napenda vyakula tofauti, yani kujaribu, yani mimi kujaribu kitu ambacho sio cha tamaduni yetu, yani rahisi sana, utaja hata kuniconvince.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Lakini pia napenda kukipika.
Mm.
Ng'winula ni nani? Yeah. Kwa hiyo huyo ni mimi, lakini pia ni mwanzilishi wa Tunza Fintech na Ellipsis Digital na nyingine nyingi ambazo zilishafeli kama Gumzo na nyinginezo.
Mm. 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 Mm.
Kwa huyo ndo Ng'winula.
That's very interesting. What's the one food that you ate ambao ukasema da, lakini kweli niko courageous? Kwa sababu unajua you need to be a bit courageous ili kujaribu kila kitu.
Yeah. Nadhani mamba. Kula Kenya, mamba.
Mamba. Ah, ulienda kwenye ile range nini?
Sikumbuki, si fuga something.
Mm.
Yeah, wana vyakula tofauti, so yeah.
Yeah. Ikoje? Mimi sijaikula mamba.
Kama kuku na samaki imechanganya.
Kwani mlaini?
Yeah, mlaini. Like it was nice. But it was strange like mamba, lakini tamaduni nyingi wanakula mamba, kwa hiyo ndo kitu pekee yani nilikula nikasema hey, sasa huku na kuelekea huku mipaka kidogo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Tulivyokuwa tunapiga story kabla tujaanza,
Naam.
it's interesting kwamba, well, I find it interesting kwamba sikujua wewe ni kati ya waanzilishi wa Ellipsis.
Okay.
Although I'm familiar with Ellipsis, I actually follow it, but knowing you, I'm more familiar with Tunza.
Yes. Yes.
Yeah?
Yes. Yeah.
So Tunza for you is business or project number?
Whoa. Wow. In terms of like the ones that turned into companies or like it could be 6, 7.
Yes. Okay.
Yes.
And the other one in terms of the ones that turned into?
Businesses like maybe 2 or 3. Yes.
Okay.
Yeah.
How do you differentiate those two?
Zipi sasa ambazo zina exist mpaka sasa hivi?
Oh, that's how you're differentiating it. Because you said the ones that turned into companies in six.
Yes. Yes, kuna nyingine you try it and then it doesn't turn into something, lakini like you end up like having users. Yeah, we had a project, Gumzo.
Okay. Okay.
It was a voice sharing social network.
How does that work?
It's almost similar to Clubhouse now.
It's like Clubhouse.
Yeah.
Really?
Yes, but we did that in 2014, I think, about 8 years ago.
Okay.
Yes, it was a voice sharing social network. People could post voices. Yeah, we already had like a timeline and everything. And yeah, but it failed, so it never turned into a company or anything. Yeah.
That's what you mean.
Yes, exactly. So yeah, yes, yeah.
Okay. Okay. I didn't know about Gumzo.
Yeah.
Yeah. It was 2013.
No, 14 to 15.
14 to 15.
Yes, yeah, we launched December 2014. Yes, that's when it went public.
Okay.
Yes.
It's very interesting. What other project never came, never became, if you don't mind sharing?
Ah, a lot, man. There's a lot. iCollege was iCollege, like a small I, everybody was trying to be Steve Jobs and iPhone.
iCollege, like the small I and then, yeah. iPhone-ish. Yes.
Yes, you get it. Yeah.
Yeah.
And so basically it was a 4 pages weekly journal. Yeah. Unachukua A4 unaikunja, unaweka stories za chuo. It was just local news. And then we were distributing this for free with like cartoons, but like with like, I went to the University of Dodoma. So the context, the University of Dodoma. And there's always something that's happening at the campus.
Chuoni.
So there's always something.
Yeah.
And so we would capture these stories and then share them. So yeah, it was like quite popular around its time. We even started to do the same for like St. John's in Dodoma. We tried a bit. We tried, I think, UD. We tried IFM. Yeah, but it was too ambitious and that wasn't ready. Like, so these are one of those projects that it became something. We even built like a digital platform for it. I'm talking 2011. Yes, we were still back in college.
Whoa, a long time ago.
Yeah, I feel, yeah. And then at that time, yeah, so it was, we had like active subscribers. People were paying for ads.
People are paying for ads already.
Yes, yeah.
How many subscribers did you get?
We had like a session. No, like, no. Like, so we would print. We were always out of copies, like 10,000. Yeah, but people would always like reach out, like, yo, VP, where is it? Where is it? And so, yeah, but it never turned into a company. Yeah, even though we made money and everything, but it never turned into a company.
Okay.
So it started as a project and it ended as a project. Yes, yeah.
That's very cool. Kwa sasa mlikuwa mnapataje content kwenye vyuo hivyo mbalimbali?
Yeah. Yo, people would send them, man.
People would send the content.
Yeah, it was the beginning of the Facebook and yeah, people, we had a number. It was the same number ambayo tulikuwa tunaiweka kwenye the journal na the email. I think it was like collegejournal@gmail.com or something like that. And then people would send the stories there. And then we would verify them, of course, like talk to a few people. And we had volunteers. Like we had people who were ready to, because some of them were studying this as a course, journalism or stuff like this. And then they were like, they really wanted to get into this community. And yeah, so we had cartoonists from the same college. Yeah. I remember nilikuwa natoa shilingi ngapi? Shilingi 5,000 kwa kucholewa ni ile strip ile ya wiki moja. And so for us it was more of kuenjoy. Tupo chuo ndio tunasoma na nini na vitu vingine, and tukawa tunafanya na hiyo kitu. So yeah, it was very interesting.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kipindi hichi Ellipsis imeanza chuo?
Yes. Hapana. I had no idea.
Imekuja kwanza baadaye.
Hata neno ellipsis nilikuwa sijui kama lina exist.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni projects tu, ni ideas.
Yes. Yes, it was just ideas, we were working on them. Yani nyingine hata kwenye kompyuta zijatoka. Ila imefanyika, iko completed. Yes, yeah.
So when was Ellipsis born?
2018. Yes, yeah.
Okay.
Yes.
And what drove it being born?
Well, because ukiwa kwenye industry ya software, you see how many projects are failing.
Yeah.
Yes, there's like a lot.
A lot.
Yeah. And you can blame everything else, but the truth is ni skills. That's the only thing that's different. Kwa hiyo ukiwa na skills sahihi, you can build anything. And so that was the philosophy behind. And then we decided, what if we would train, yeah, almost graduates, wale ambao wamebakiza sijui miezi miwili last semester, yani kuanza ku on board at least 3 months, tuanze kushare now skills. And then eventually get them international gigs, international jobs. So that's how we started. Yeah, but yeah, we had a lot of trouble, na nini, failures, na nini, but then you kind of like learn through it all. Yeah, mpaka eventually you start to understand, okay, so this is the business I'm in, what not to do, what to do. Yes, yeah, yes.
So basically, Ellipsis is a software company that can do software for you, but it's also a software company that offers training for software developers who are about to enter the job market.
Yes. Yes. Offers training. Yeah. The job market, yeah, essentially.
Sindio?
After we outsource software developers.
And then you also outsource software developers.
Yes, yeah.
Ah, so the project doesn't have to be, sio lazima ifanyike na Ellipsis kama Ellipsis.
No. Yeah, no.
Do you do any projects at all?
No, they currently they have nothing. It's just it's a service to offer services to other companies.
Basi.
Yes, yeah.
That's interesting. Na soko kubwa liko wapi?
Yes.
Liko Bongo au liko nje?
Well, kote tunao wateja wa local, tunao wateja international. Kwa hiyo wapo ambao tunao Tanzania, wapo ambao tushawafanyia Uingereza, wapo wengine wana exist, wengine wana reach out kutoka nje ya Tanzania. So at the end of the day yani sisi tunajitahidi kubalance kwa sababu mwisho wa siku ndo yale yale yanasema kwamba unaweza ukapokea project kubwa nje ya uwezo wetu ukaja ukaiharibu, and then the entire image ya kampuni na yenyewe inaharibika, which has happened before. So ndo maana tuko very careful na nini tunafanya. Yes, yeah.
I think, yeah, it's important to kind of know where you stand, eh?
Yeah.
Sindio?
Ndio. Yes, yeah.
Yeah, so you're not all over the place.
Yes, yeah.
Okay. So in this journey of one, being a software developer, kwa lazima ulikuwa unajipendelea.
Yeah.
I mean, I'm thinking
Yes.
kama ningekuwa naweza kucode, nadhani ningelaunch ideas nyingi kuliko ambazo nimeweza kuzicode, kuliko ambazo hazija launch, yani ziko nyingi akilini zaidi.
Yeah.
Hey, that's just me. I'm not saying, yeah.
Yeah.
'Cause kwa mfano mimi nikifikiria suluhisho la aina fulani, nikishamaliza kuchora ule mpango mkakati, lazima naweza kufikiria hivi sasa nafanya na nani?
Yeah.
Unajua, eh?
Yes. Yeah.
Na nafanya na nani kwa namna ambayo ni endelevu, because from the little that I have seen, one, with digital driven solutions, there's a lot of iterations.
Yeah.
Yeah, so whatever you think is your final version is probably just the pilot.
Yes, exactly.
Unajua, there's iterations, iterations, the market dictates, the consumers dictate, your stakeholders dictate, resources, mambo ni mengi.
Yes. Yeah. Yes, exactly.
Kwa hiyo kitu ambacho kati ya vitu ambavyo nimejifunza nikaona, so it's not just about getting somebody to build this thing. It's about getting somebody who, even if unamlipa as a service provider, there has to be a there doesn't have to be, but it's preferable if there's a relationship ambayo yeye pia anajua tupo pamoja kwa muda mrefu sana mpaka kitu kisimame kieleweke, na kikieleweka, even potentially discussing what the future might look like in terms of resources, you know?
Yes, exactly. Yes, yeah. Yeah.
That way they can also become invested in it, and it's not just a scope, you know?
Yeah. Yes, yeah. Kwamba project tu apige iende ishi.
Ipige iende ishe.
Yeah.
Na yeye pia anasema hivi, lakini unajua kuna hichi na hichi na hichi. There's these guys in Puerto Rico who are doing this and this and this, stuff like that. Katika hiyo journey yote, in your own opinion, what do you think has been your most favorite failure?
Most favorite failure. Well, I'm still failing, so that's kind of difficult to say. There's a lot. I never thought of this. I never thought of that this way before. Like kama na kitu ambacho nimekifeli alafu ndo nakipenda, kwa sababu wakati kinatokea you don't think of it that way.
Yeah. You don't think of it that way, yeah.
Yeah, you look at it kama, yani like kama tatizo.
Yeah.
Yeah, and so it's until after some time unakuja kujua. But I think one time ilikuwa elfu mbili na, that was like the beginning of Facebook. Ilikuwa 2010 na, yani kwangu mimi sasa na 19 au na 10, I think around that time. Kaongea na mtu, bana, na idea hii inaweza kufanya kazi. Kaambia basi nitumie proposal. Mimi nilikuwa nimeandika kwenye doc, nikakopi kama ilivyo, nikapaste kwenye Facebook, nikamtumia
Kwenye kama chat hivi.
kwenye chat, yani kama kutumia kwenye WhatsApp proposal yote, yani maelezo nini, mnajua namba zijipangi kwenye table. And surprisingly, of course alicheka, lakini surprisingly alinielewesha kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na wapi pa kupeleka, yani documentation gani na unaipeleka vipi, yeah? And that unaweza ukaona ni kakosa kadogo sana, lakini that's, yani huo uwezo tu wa kuweza kutuma documents sahihi kwa mtu sahihi na kwa format sahihi, that's what stands between a good business and a bad business.
So only that little failure, kujua the difference, kwa sababu hata wewe kama labda unatafuta watu kama waje kuwa kama sound engineer, ukatangaza nafasi ya kazi, afu mtu anakutumia CV, anaicopy, anaipaste, anakutumia WhatsApp, utamconsider?
Au nakutumia link ya Instagram.
Yes, of course, yes, yeah. So kujua tu tofauti ya kitu gani nitume kwa nani, kwa muda gani na katika format gani. That was the lesson there. Sikuwa najua. Of course mimi niliona kama sasa kitu kile kile si usome tu, kwani nini, ideas zipo hapo. Lakini baadaye sasa ndo nimekuja, yani tayari muda ushapita, zaidi ya miaka 10 nayo imepita, ndo nikagundua kwamba I say lile lilikuwa bonge la somo. Yes, kwangu hiyo inawezekana ikawa one of the most favorite, one of the most, yeah.
Okay.
Yeah.
All right, this is a good lesson, eh?
Yes, it was, yeah.
Yeah. Yeah. Kwa sababu, yeah, presentation and packaging.
Yes.
Yeah.
Yeah.
And also doing the right thing at the right time in the right way. Si ndio?
Yeah, exactly. Yes, yeah.
Ulizungumzia kwamba kwenye most digital products or digital driven businesses, digitally driven businesses, you can blame many things, lakini changamoto moja ambayo iko tuseme consistent sijui is uhaba wa skills.
Yeah. Yeah, sahihi.
Skills sahihi.
Yeah.
Huo uhaba bado upo.
Sana mkubwa tu.
So kwa mfano wewe ambaye sawa unafanya training lakini pia una biashara ambayo is digitally driven, how do you make things work?
Ndio. Ndio. Well, na ndo maana tunatoa bure, kwa sababu uhitaji ni mkubwa kuliko unavyoweza kwa supply, yani kuliko soko linachokihitaji. Yani wanahitajika wataalamu wengi zaidi wanaojua kutengeneza mifumo, kwa sababu dunia irudi nyuma mzee. Ni mwaka tu ukifikiria, ulikuwa tujai kusikia chochote kuhusu AI, watu walikuwa waongelei, lakini sasa hivi watu wanafundisha wazazi wao, anamwelekeza na anatumia kabisa.
Sasa hivi kuna experts.
So unaona inavyobadilika kwa haraka, na huko kote unahitaji wataalam. Sisi sasa hivi ukiangalia kama taifa, sisi ni consumers tu, watumiaji tu, yani bado hatujatengeneza bidhaa hizi za kidijitali ambazo zinaweza zikatumika hata, yani zinatumika sasa hivi hadi nje huko, kwamba nini, kama wewe unavyoamka unasema hebu ngoja mgugo kwanza hiyo issue. Bado hatujafikia hiyo level. Ili kufikia hiyo level tunahitaji wataalamu wengi zaidi, yani watu wengi zaidi wajue. Kwa hata wewe mwenyewe umesema kwamba unatamani ungejua kucode. Kwa nini ujifunze kucode? It's a skill tu, ni kama kujua jinsi ya kutumia peni kuandika. Yeah, there was a time, yes, ulikuwa hujui, umefundishwa, umejua. It's the same thing.
Ndio.
Kwa hiyo na sasa hivi imekuwa rahisi zaidi kujifunza na kuitumia. Siku hizi kuna no code tools, kuna unaweza ukaandika tu maelezo kwenye nini hizi nini GPTs, ukaandika tu maelezo ikakuletea source code, wewe ukazitumia. So uhitaji upo kwa sababu kuna uhaba mkubwa. Na uhitaji unahitajika katika level ya taifa kwamba watoto wadogo waanze kufundishwa, kwa sababu pia ni moja ya chanzo cha kipato kwa muhusika, lakini pia ana uwezo wa kupata hata kipato cha nje ya taifa, yani ikaja kama fedha ya kigeni.
Ndio.
Na siku hizi wapo vijana wengi tu wanafanya hivyo vitu kwenye ama platform, wanauza skills zao, hana hata haja ya kwenda huko.
Yeah. Kama hizi Fiverr nini.
Kwamba yes, yeye anakaa tu anafanyia kazi nyumbani au anakaa ofisi kake somewhere, wanatengeneza systems, watu wanapeleka source code, watu wanatuma hela wanalipa, ni pesa ya kigeni. Kwa hiyo tukiangalia kibiashara zaidi, hata taifa linaweza likaja likafaidika sana endapo watawekeza kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko cha sasa hivi, kwamba yani Tanzania ukianza kufikiria hivi Afrika nchi gani na madeveloper wakali, kwanza tufikirie Tanzania, na inawezekanika kwa sababu ni skill tu, lakini iwekwe sasa kama tunavyosoma maarifa ya jamii, iwekwe kwenye masomo ya shule ya msingi na uwekezaji ufanyike, makampuni binafsi, wahusika wengine wote, wadau wote wa elimu waweke, yani wanunue vifaa, kompyuta, hata kama ni ya kushare wanafunzi watano, ni bora zaidi kuliko mtu ambaye anafika sasa mwaka wa kwanza ndo anakutana na kompyuta, sababu ndo hali ambayo tulikutana sisi chuoni.
Inawezekana.
Yani ndo mtu anaenda kusoma computer science ndo anaiona ile Kompyuta yenyewe. Utamlinganisha na mtoto ambaye amezaliwa anaikuta shule au nyumbani, it's two different different things.
Anachezea nyumbani.
So yeah, uhaba upo na uhitaji upo mkubwa sana.
Sasa kwa mtu ambaye anafanya biashara ambayo inategemea sana hizo skills, ndio maana nakuuliza sasa, kwa mfano wewe unafanyaje?
Ndio.
Yani, how do you balance? Do you have to outsource saa zingine nje au?
Ndo nimesema jibu langu kwenye kuwa train. Yes, ndo kwenye kubalance, kwa sababu unapo train hata kama ni bure unaongeza watu. Kama kuna mtu ulimtrain 2019, sasa hivi ni miaka kama 4 imepita. Kwa hiyo ina maana along the way kama aliendelea hawezi akawa ni mtu yule yule uliyemkuta, which means hakukuwa na madeveloper 20. Kwa sisi kama kampuni tunajitahidi kuwafundisha ili kwenye community waongezeke, wawe wengi na kuzungumzia hivyo vitu, na tunashiriki kwenye baadhi ya activities za developers community kama kampuni, kwa sababu wakiongezeka hata idea sasa ulizokuwa unazisema wewe unaziandika na nini zitakuwa rahisi kwako kuzileta duniani. Kwa mwisho wa siku sisi ili kubalance tunapata wapi madeveloper yani ili kuendelea kuwa sustainable, kwamba ni kwa kuwa train kwanza. Yeah.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Sawa sawa.
Yeah.
Licha ya software developers, what is another big challenge kwenye ulimwengu wa hizi biashara za kidijitali ambayo unajua unaona but una experience pia?
Yes. Yeah. Inawezekana yani bado watu hawaja connect kwamba sasa hivi yani dunia ya kidijitali ni kama eneo ambalo unaweza ukafanya biashara na ukaishi. Bado kuna changamoto, lakini changamoto inawezekana inasababishwa na vitu vingine, kwamba watu wanatamani wawe na simu labda hizi za smartphone, watu wanatamani kutumia internet, lakini kutokana na tatizo moja au jingine haliwafikii. Kwa nini kwangu naona ni challenge? Kwa sababu kama sasa hivi Watanzania zaidi ya 50% ndo wana access internet, eh? Tayari tunaona kuna watu wamebadilisha maisha yao kwa sababu ya hiyo namba tu. Sasa pata picha tukifika 90% kwamba mtu yuko kijijini ana internet, ina maana hata wewe leo hiki kipindi kinaweza kikafika kijijini kwa urahisi zaidi. Lakini hawa wote wakiwepo katika huo uchumi wa kidigitali, hata wao kuna vitu vitafunguka. Kwa kwangu mimi naona challenge kubwa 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 ni ufikwaji wa teknolojia bado, yani na kuna namna penetration haijafikia level nzuri, inasogea yani, na ikisogea, yani mimi nakwambia tutakuwa tuna witness vijana ambao ndio ile streaming, wana uwezo wa kufanya streaming nje kwa sababu audience ipo.
Yes. Penetration. Ndio. Yes.
Sisi bado huwezi kufanya hivyo vitu, so itafungua opportunities nyingi sana. Kwa mimi kwangu naona hiyo ndo challenge kubwa.
Okay. So market tech, kuna changamoto ingine?
Yes. Kwenye na hizo skills na nani na hiyo penetration ya tech kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
I'm particularly curious about one thing.
Yes.
Most people who are techpreneurs wanaonekana wakitumia nguvu na akili nyingi sana kwenye ku raise funds.
Yes. Yes.
Sometimes more than marketing, sometimes more than even building a customer base of 5, 20, 30,000 users ambao they can actually give you real-time feedback about whether or not your solution is even a solution.
Users. Yeah. Yeah. Yes, exactly. Yes.
Nini kinasababisha hicho?
Sawa. Na hii ni kwenye ku raise funds kutoka kwa investors.
Ndio.
Yes, okay, sasa. Well, tunarudi kule kule, inategemea na nani mwanzilishi mwenyewe malengo yake ni nini, anataka kufanikisha kitu gani. Tunaanzia hapo. Kama lengo lako ni kufanya biashara, biashara lazima uuzie watu, utafocus na watu, wateja wako, ili kuwauzia, kama hilo ni lengo lako.
Kama hilo ndo lengo lako kufanya biashara.
Ehe. Lakini kuna wengine lengo lao sio hilo, lengo lake labda ni a raise funds, afanye vitu vyake vingine. Ni lengo la mtu binafsi. Lakini pia ukweli ni kwamba biashara za tech zina gharama kubwa, kwa sababu unaowahudumia au una watu unaowahitaji kutengeneza platform ambao utaenda kuwahudumia, yani wataalamu wale, Bei so rahisi, so ndogo.
Yeah.
Kupata ma software developer wazuri na wana gharama kubwa. Ukiachilia hivyo, kuna kumaintain mfumo wako sasa wenyewe ubaki una run, kama ni kuweka SMS servers, sijui na nini. Kwa hiyo unaona potentially hiki kitu kina nafasi kubwa ya kuweza kusimama, lakini kuna gharama ya mwanzo ambayo itaweza kuisimamisha hii biashara. Wazo tushaliprove kila kitu, kwa pia hizi biashara zina nini? Zina gharama. Lakini ya mwisho inawezekana ni yani ni kwa sababu tuna copy mfumo
Tunayoona nje.
tunaona nje, kwa sababu wao walivyoanzia, hata neno venture capital is adventure capital, yeah? You are given to go and do adventure. Yeah, the history is like very interesting. So if this is tulivyokuwa tunaona watu wanakupa kwamba bwana poa, you have this concept, you're a student, una experience, ila mtu anakupa, chukua hii 100,000, enda kafanye moja, mbili, tatu. Mtu anaenda kufanya, sometimes ina fail, sometimes ina tiki. Ikitiki ndo tunaona story zao. Kwa hiyo ni model ambayo watu wameona kwamba bwana, ndio ni riski kubwa, ila ukimpa mtu hela akafanya kazi kweli vizuri, chances za kufanikiwa, return yake pia ni kubwa sana.
Exponential.
Ehe, kwa ndo maana watu pia, kwa sababu hawa founders wangekuwa waende kama hela haitolewi, yes, usingeona watu, lakini kwa sababu kuna watu wanatoa, ina maana kuna kitu kinafanyika.
Yeah. Yeah.
Lakini pia inategemea na hatua ambayo biashara husika ipo, yani yupo katika stage gani, kwamba ndo ni ideation au kashapata, kasha build product, anataka kusogea sehemu nyingine.
Hatua. Okay.
Ndo kama nilivyokuambia ni gharama. Ideation yenyewe ya kuzungumza na wateja ina gharama, ukija kutengeneza software yenyewe ina gharama. Sasa pengine unaweza ukamwona mtu yeye anazunguka anasaka funding, kumbe stage yake aliyopo inahitaji funding, inahitaji labda funding wa grow, au kuna teknolojia mpya sasa wanatakiwa kuilicense, wanatakiwa kufanya nini na nini na nini. Kwa hivyo vitu vinatokea, lakini mwisho wa siku jibu rahisi kabisa inategemea na mwanzilishi, malengo yake ni yapi?
Tegemea mwanzilishi.
Yeah.
Wewe kama mjasiriamali,
Naam.
what are your beliefs every time you think about starting something new?
Well, it's not easy. Yani this is because tayari nishaanza vingi, so I'm not even excited kuanza vitu. Like mtu ananiambia idea yako na nini, nitakusikiliza, but I also tell you the truth kwamba mzee, unajua unachotaka kuingia, unakijua, ushawahi kudaiwa kodi ya nyumba na ya ofisi kwa wakati mmoja. You know that feels like. Watu wanakudai hela, mteja wako hajakulipa. So that's the reality tutakaokutana nao. Kwa hiyo hata kuwa excited niko, yani kwa sababu tayari nishaanza vitu vingi, najua uzito wake, najua what it takes. Kwa hiyo mwisho wa siku niko makini na najiingiza kwenye vitu gani.
Kwa wasiojua hivyo vitu ni nini? Because umetoa mfano, lakini unaweza ukafafanua zaidi unavyosema it's not easy, unajua unachokiingia ni nini?
Yes, yeah. Na sasa kwa mtu ambaye ndo anaanza mara ya kwanza, changamoto kubwa, kama hujapitia hivyo vitu, hujui hata level gani ya emotional stress hiki kitu inaweza ikakupeleka.
Yeah.
Yeah. Did I hit the point?
Yeah.
Yeah.
Emotional.
Level gani ya emotion before even like thinking about funds or emotional stress, kwa sababu kutengeneza kampuni ni kama mtu ambaye anafanya experiments.
Yeah. Yeah.
Kuna kufanya experiments zina fail, ndo maana experiments ni trials, trial and error. Ni rahisi sana kuisema, sifanya tu trial and error, lakini ukweli wengi wetu hatujui namna gani ya kupokea feedback tukifeli, hatujui. And this will mess you up more than anything else, kwa sababu wewe kichwani unaamini ili wazo langu ndo lenyewe, alafu umeshalileta jinsi ulivyokuwa unalifikiria, umelipeleka kama ni content, yani ulikuwa unajua kabisa hii content yenyewe, yani unajua itabamba, yani hapa mzee, lazima nile mkataba mzee Hollywood.
Yenyewe, yeah.
Unapeleka mzee, kila unampelekea views ya forward, kila mtu ana view ya forward, mfano mmoja wapo. Kwa hiyo je, uko tayari kupokea kiakili kwa maana hiyo? Je, uko tayari kupokea feedback zikiwa ni negative? Because that will happen a lot. Utaassume vitu ni virahisi, Utasema, "Ah, mi sina unajua mi na contact these friends and I'm drinking with na nini, you know, we can do this na nini." Au ndo kwanza ndo utaanza kurealize, probably utaanza kwa mtu wa kwanza kuita watu fake. And that could happen in June, not even after December. Utaanza kulaumu watu. And then because unafanya assumption nyingi, everything happens kwenye karatasi. So cha kwanza kabisa kigumu ni uwezo wa huo msongo wa mawazo. Je, una uwezo wa kudeal na iko kitu? Kwa sababu kuna sometimes unachukua mzigo, vitu vinaharibika, kuna kutapeliwa, kuna kutokufanya mahesabu tu vizuri, mwenyewe umejichanganya na utapoteza hela, inakuchosha sometimes, hata urafiki na nini, mahusiano yanavunjika. Yeah, kwa sababu sio kitu kirahisi, lakini ni kitu fulfilling kama ukikielewa kwamba unajiingiza kwenye nini, kwa sababu naona kuna stories yani kubwa ni kwamba watu wanafikiria ukiwa kwenye, yani ukiwa umejiajiri automatically unatoka. Na. So kweli ni story tu chache ambazo zinasikika, ila nyingi ambazo, yes, they are buried underneath za watu ambao waliamua kujiajiri.
Msoto, eh.
Msoto wenyewe, yani mtu kagaili hadi yani ikapoteza kila kitu, mpaka kamua karudi tena from scratch. Kwa sio kitu kirahisi, ila kwa sababu haisisimui hiyo story. Story inayosisimua ni kijana kaacha chuo, kaenda kupiga mishe, katajirika.
Katoboa.
Sasa wewe unaacha chuo, mambo hujajipanga, sijui unasema unaenda ukaanzishe kampuni, utaanza kupata stress. Iko ndo kwangu ndo the biggest challenge. Yeah.
Umewahi kuajiriwa?
Ndio. Yeah.
Baada ya chuo?
Yeah.
Uliajiriwa kwa miaka mingapi?
I think mmoja au miwili.
Yeah.
Yeah.
What are your thoughts about watu ambao wanamaliza tu chuo wanaenda kwenye kufanya biashara versus maliza chuo fanya kazi kidogo kabla ya kwenda kwenye hizo biashara?
But mi nilianza na biashara, lakini sababu nilianza kubuild vitu niko chuo.
I know, ndio maana what are your thoughts about, because you've lived both lives.
Yes, Yes.
Although this life umeishi muda mrefu zaidi.
Yes. I think truth is we walk extremely different path kama binadamu, yani mimi, wewe, and while it's easy to judge kwamba mtu ambaye kamaliza chuo akaenda kufanya biashara atafail vis-a-vis mtu aliyemaliza akaenda kuajiriwa atafaulu, kwa sababu muda mwingine yani kuna huyo mtu mwenyewe anahitaji kutokuajiriwa, yani katika hiyo path yake. Sasa it has to happen that way kwamba asiajiriwe ili apitie msoto ili aheshimu ajira akiingia kwenye ajira. Could be that way, kwa sababu wapo watu ambao wameanza na moja kwa moja kujiajiri and then it was so difficult, alikuwa hata na mtaji, mambo yakaharibika, akarudi ndo anakuwa mfanyakazi bora, sababu anajua huko mtaani huko Anajua moto wake.
Anajua kuliko.
Na kuna mtu ambaye kaanza akaenda kaajiriwa, akawa like one of the best people ofisini kwao na nini, akaacha kazi and then they run the business ikaenda vizuri. Na mtu ambaye yupo kaacha kazi, ka run business, ka fail, karudi kwenye ajira. Mwisho wa siku, what I like to say kwa yoyote yule, path yoyote, just know your zero, just know where you're standing. Yani kama unataka kuacha ajira, je, una vitu sahihi ambavyo unavihitaji ili kuweza kufanya kama ni biashara au kama unataka kujiendeleza kama labda ni mwanamuziki au kama ni mchoraji, whatever that you want to pursue kwenye hiyo path yako, know your zero, know where you're standing. Can I still do this and still enjoy the same meals, au something will change if nikiacha hii kazi? Understanding that inakufanya ujue hata resources gani utahitaji. Like, what do I need sasa? Kama okay, mimi bana naacha kazi and I just want to make movies, will you still be able to eat and live comfortably in a way that you can pursue dream yako?
Your dreams,
How are you ready to risk losing all of this na kujishusha ili kuishi maisha ya kawaida so that you can achieve whatever that you want?
kwa ajili ya hicho.
Understanding your zero will help you plan ahead. Sasa wengi tunaenda kwa hope. Ah, bwana, kwani kitu gani? Kwani I've been broke before. This is not the first time. Yeah, but if you're being broke ya kwako binafsi na being broke ya watu wanakudai is two different things, kwa sababu chief utabadilisha namba, unashangaa hata huyu mtu kapajuaje nyumbani, and you can dealing with that is not easy.
Very different, yeah.
So kama ni wewe mwenyewe unaona kwamba yeah, I can do it, Yeah, go try start na ajira. Mwingine anahitaji skills kujifunza, ndo maana anaenda kuajiriwa specific role, anaenda kufanyia kazi so that they can get the necessary skills, alafu arudi kuzitumia kwenye biashara. So my advice would be know your zero.
Know your zero.
Yeah.
I agree with you. In the context of failure, for most people who undergo failure, be it in business, in life, kazini, it is a very personal experience.
Yes. Yes.
Eh? Hata kama inahusisha watu wengine pia, it's personal. Ndio maana pia nakubaliana na wewe uliposema kwamba can you deal with the emotional stress that comes with it?
Yes. Yeah.
Can you share a moment when you had to deal with some serious emotional stress?
Yeah.
And how did you come out of it?
Now to think about it, like I think it's happening constantly.
Right.
The more unavyojaribu kufanya kitu kipya, kama kampuni labda ilikuwa level hii, ukasema bwana, mi nataka nipandishe revenue, inabadilisha, sababu kuna aina ya stress.
Yes. Yeah.
Mtu anayetengeneza 500,000 anadili nayo, mtu anatengeneza 50,000 anadili nayo, na mtu anatengeneza milioni 5 na kuendelea anadili nayo, yani level tofauti.
Yes. Yes. Stress tofauti. Yeah. Yeah.
And this is what I used to think, but it's how you deal with outcomes katika hiyo level yoyote tu, that's what will determine wewe unaenda vipi hiyo situation, kwa sababu at the end of the day ni assumption tu kwamba mtu ambaye anapata milioni 5 na stress kubwa vis-a-vis mtu ambaye anapata 50,000, kwa sababu inategemea wao wanahitaji nini. Kwa hiyo building resilience ndo kitu cha msingi. So nikisema niongelee sasa kwangu mimi situation ipi, kwa sababu tu mi naonaga tu level ni ile ile, yani stress naopata nikiwa ninahangaikia 500,000 na stress naopata nikihangaikia milioni 50, it's the same stress. Wewe tu ndo unabadilisha price mwenyewe tu. Yes, it's the same level. Yani naona tu kama yeah, I remember wakati nahangaika na small amount of money, I was feeling the same way, and right now unatafuta labda kiasi fulani, you are feeling the same way. But how do you deal with that situation? Kwa sababu zitakutokea tu kwenye biashara. You mentioned COVID, nobody planned for it.
Yeah.
Yes, lakini imetokea. To me naona the same amount of stress kama nikiwa nimefanya kazi ya labda mteja hajanilipa na nini.
Yeah. Yeah.
So what I'm saying, yeah, one of the things that happened ni nadhani I almost lost the company Ellipsis wakati tunaanza mara ya kwanza, kwa sababu the first clients were from a culture ambao wanafanya kazi tofauti na sisi, and they are like super on time na nini, and vis-a-vis sisi tulivyo, like we're super relaxed na nini, saa 2 could be saa 2:30 au saa 2 na dakika 40, and to them this was like yani 5 minutes they were losing their minds, mzee.
Okay.
They're like, "What is this? Na you are so unprofessional," na nini, and of course tukapoteza wateja wote. Yeah, but the funny thing is one of the guys ambaye that sort of like alitupa link ya kusave kampuni used to intern in my first company. Kwa alisafiri Uingereza kwa ajili ya masomo, akakutana sijui na jamaa rafiki yake, kakake ndo alimhost, ambaye ni kutoka Kenya, and this guy was looking for developers, and then jamaa akatulink na sisi, and so like it was like almost within a week, yeah, ile bado is still deciding, and then boom, jamaa akatokea. And to me that was kwa sababu unajiona kwamba you're not just failing yourself. Yeah, kuna watu ambao wanatumia ile kampuni pia ku earn a living. Mnafanya nao kazi. 'Cause ukifeli wewe na wao automatically watabidi wafeli wakaanze na wenyewe watafute kitu kingine, wajitafute upya.
Wajitafute upya.
And so to me this was very interesting kwa sababu you sort of like I sort of see it, how it happened, kitu gani nilichokosea na nini, and then I started to build resilience kwamba okay, this will happen a lot of time. If I beat myself up, I will not survive.
Because haitaisha.
Yeah, and nobody cares actually. Wewe utalia, utalalamika na you'll find an excuse you have, lakini haitokubadili. And this is why I have these two boards offices nasema be stronger than excuses, because I can make up an excuse to fail anything that I'm doing, but building that resilience ya kusema kwamba okay, I've never dealt with this, I don't even know where to begin with, but Some people have dealt with this. This is not a unique problem. As you said, ideas are zipo tu yani.
Zipo.
So that means somebody must have dealt with this situation. So how do I build this resilience? Ikinitokea tena, because it's really your reaction. Unapaniki vipi? Unadeal vipi na issue? Ukiamua kuachana nayo, ukiamua to fight through. And this is my approach to hizi zikitokea yani failure. Kwa sababu again, we are in tech. Tech is science.
Yes.
You fail a lot. Una idea kwamba mzee, if we put this blue button itaongeza sijui nini na nini, and then yeah, nobody's in seeing it.
Yes. Yeah.
You know how many times we launched Tunza mzee? Like 6-7 times, nobody cared. Yeah, we are announcing, we are telling people, no one cares, mzee. And then this one time when people actually cared, it changed everything. Yeah, so yeah, we had like several trials, nikikuonyesha UI that we designed before mpaka sasa hivi. And so if you don't build resilience, ina maana ukitoa version 1 and then no one cares about it, imagine like showing up the next time and then there's no one cares about it. The third time, no one cares about it. And then until you get it right.
Yes.
Kwa sababu, okay, so what do people care about? And so this is all through building resilience.
Yes. Yes.
And it came because failed so many times before.
Yeah.
Yeah. Kwa mfano nilikuwa ninaweka ads bila kusign agreements. I didn't know this wakati nafanya college way, way back. And that made me, yani leo hata kama tunaongea kitu tu cha kawaida tu, I'll go through your agreement and I saw my, just to understand it because it happened. And so imagine ningeamua nigaili instead of saying, okay, so I just have to learn this as a lesson. It's expensive, it cost me, but I have to build resilience and move on. Yeah, that's my approach.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. It's very interesting.
Yeah.
You're married, eh?
Yes, I am. Yeah.
Is your partner naye mfanya biashara?
No. Yeah. But I don't talk about my marriage or my family life in public at all.
Yeah. Sawa sawa. I'm not, yeah, not, yeah, that's not the angle I'm going for.
Yeah. Okay.
The angle I'm going for is the life of an entrepreneur has many challenges.
Yes. Yes. Yes.
And sometimes could be even more challenging when the partner also isn't an entrepreneur.
Yes. Yeah.
Mazingira tu ni tofauti, si unajua eh?
Yeah. Yeah.
Una balance vipi? Na hichi ni kitu hata mimi binafsi najaribu kujifunza kwamba una balance vipi, especially when sometimes things are not sane kule kwingine.
Well, it's the word balance is very interesting, unajua, kwa sababu there's always this thing tulikuwa tunaulizana utotoni, kilo 10 za mawe na kilo 10 za pamba zipi nzito? And then I don't know, it's like, zote ni sawa obviously, lakini ukiangalia the amount of space they are taking, huwezi ukasema zina balance.
Yes.
Yani tutachukua magunia mangapi ya pamba ili ifike kilo 10 za mawe?
Ilifike kilo 10.
Unaweza ukawa na jiwe moja tu and that's already 10 kilograms, lakini ukisema pamba, they will eat up all this space. So hata kusema the word balance, it could be balanced in terms of like measurements, in terms of like 50-50, I'm spending 8 hours, I'm spending 8 hours up, but is it truly balanced? Because these things are consuming different kind of spaces. Yeah, work is survival.
Yes.
Yeah, work is survival. This is the truth.
Yes.
Yeah, I will pretend na nini is my passion. Man, like it's always interesting for me to see people who are working, following their passion, because that means they can afford to do that.
Yeah.
But for the rest of us, most of us, work is a way of life, and you need it to survive.
Yes.
Yeah. So the question is, how much of that do you need for your whatever relationship, yeah, hata kama ni a family level, friendship level, to survive? How much of that work will take up space, yeah, and still feel the same way ikiwa ni issue nyingine? So to me, ukisema let's find the balance, ni uongo. Yeah, the best thing you can do ni kucompensate, yani kwamba yeah, here I'll have to concentrate, here I'll take a break, I'll not talk to anybody at work. Lazima na to do that, man, that's unique to every person.
Yeah.
Yeah, kwa sababu there are some people, they want their space. Yani yeye, they are happy when they're less nini, wasiposumbuliwa, and there are people who are not. Kwa hiyo like I can't give an answer that would fit in everyone's situation.
No, just your situation.
Yes, and to me it would be that, to understand how much space Whatever is consuming and what's more important kwako. Kwa hiyo eventually you'll figure out, oh, okay, I need to spend time at home. I need to do this for home. And then, okay, this time I'm working, but eventually I'll take time off from work and I won't do anything. Or I'll just concentrate 2 years just to get this done. And then after that, I'm not working for some time. So yes, you have to.
So you create the balance, you think.
Yeah.
Kwanza, unajua Kingamkono bonge la jina mshikaji wangu.
La kigogo, Kingamkono.
Si ndio? I say, yani kaka jina fulani hivi la NGO fulani hivi amazing sana. Mara kwanza nilisikia nilijua like it's a stage name. I was like, I wonder huyu jamaa anafanya sanaa aina gani?
Yeah. Really? Yeah, nishai kuona list ya majina 10 interesting Tanzania.
Yeah.
Yeah, I made the list.
You made the list.
Yes, on Jamii Forum or something.
Ah?
Yeah, I was like, oh yeah, well, finally something I'm good at.
Very cool.
Yeah.
Kingamkono.
Naam.
Tunza. I'd like to talk a little bit about it.
Sawa.
So educate me, especially as an outsider.
Sawa sawa. Sisi Tunza tuna kwanza kabisa cha msingi, mission yetu ni kubadili tabia za kifedha za Afrika kila, kila siku.
Yes. Tabia za kifedha.
Ndio, financial habits.
Yes.
Kwa hiyo tunafanya hivyo kwanza, product yetu ya kwanza ambayo sasa hivi iko hewani inawezesha wafanyabiashara kuuza bidhaa kwa kupokea malipo kidogo kidogo, installments, lakini sio mikopo, kwa maana kwamba mteja analipia kwanza, akimaliza ndo anapokea bidhaa.
Installments. Sawa sawa. So analipia bei ile ile ambayo kama angenunua siku ya kwanza yote.
Sawa sawa, dukani. Yes, analipia bei hiyo kama tu ya dukani. Kwa sababu tunachowezesha ni kwamba ni kitu ambacho tayari kinafanyika, watu wanaenda wanasema mimi nataka labda hii meza au hii mic, lakini anakuambia bwana, hii sawa 200,000, sawa, mi bwana 200,000 sina, unaweza kunipunguzia labda 180,000, sawa, ila sasa hivi nina laki, nakupa hiyo, niwekee mzigo wangu, mimi nipe wiki hizi 2, nitatafuta hiyo nitamalizia.
Anaongea. Nakupa advance.
So sisi tunakurahisishia kufanya kitu ambacho tayari unakifanya kwa kupitia teknolojia. Kwa hiyo ndo Tunza inavyofanya kazi.
Sawa sawa. You said first mission.
The mission ndo hiyo.
Oh, okay, that's the mission.
Iko moja tu.
Okay.
The mission inasema product yetu ya kwanza, lakini pia tuna hiyo platform kwa ajili ya wafanyabiashara ambao sasa wanauza, wana uwezo wa kutrack mauzo waliofanyika, wana uwezo wa kuona kiasi gani wanaingiza, oda ngapi zinalipiwa, zimefika asilimia ngapi.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia Tunza inapatikana ndani ya platform ya M-Pesa.
Yes.
Yeah, unaweza ukafungua ndani ya M-Pesa ukaikuta, it's the same experience kama ukidownload application yetu kutoka Android au iOS.
Sawa sawa.
Lakini pia tupo kwenye web platform ya shop.tunza.co.tz kwa mtu ambaye hataki kutumia kudownload application.
Yeah.
Lakini pia ukisha set order hata kwenye simu ya rafiki yako unaweza ukaendelea kupokea notification kwa SMS na kulipa kwa USSD.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndo Tunza. Kwa hiyo mission yetu kubwa ni kutransform financial habits of everyday Africans. The first product ndo hiyo platform na hizo nyingine nilizokutajia. Kwa hiyo while we are, kwa sababu sisi ni kampuni ya tech kwanza alafu ndo finance. So what we're doing is tunatumia teknolojia kutransform sasa hizo tabia. Kwa hiyo one of the things that we are going to add ni gamification, ambapo ina, yeah, because we see very interesting activities kutokana na user behavior kwenye data zetu.
Okay.
We see like how are people paying, the amounts they're paying. So with gamification, we want to improve their habits to make it an interesting thing to do. Usione kama, mimi napunguza hela yangu na nini. But what if we connect the rewards kwenye this gamification to like local points ambazo ukazitumia locally? Because at the end of the day, we want to encourage your saving habit. Leo ukiweza kununua kikombe, kesho utanunua mic, utanunua meza, next thing you know, umeanza biashara. Yeah, so this is the idea tunaoenda nayo.
That's very cool. Kwa hiyo nalipa kidogo kidogo ili nipate kile ninachokihitaji, lakini sikipati mpaka niwe nimemaliza kukilipia.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. And your business model is you make a commission from the sale?
Yes, so ni B2B2C. Kwa tunafanya kazi na wafanyabiashara, wafanyabiashara ndo wanatulipa. Yeah, lakini yes.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
And how old is Tunza?
Well, would be elfu mbili na ngapi, 21, mbili. So we are going to our third year. We're finishing our third year, I think. Yes.
Yeah, it's already been 3 years.
Yes. 2021, 22. Sababu we started in April 2021. Yes, lakini the work though started earlier. Yeah, as early as 2018. Yes, yeah. So we were like, ndo nilichokuwa nakwambia, different prototypes tunazijaribu mpaka to officially say, hey, We have a business here. How do we know this? People are paying. Also, how do we get more people to pay? It's like, okay, let's figure these things out. Lakini the tech was there. Na sasa hivi ndo tunaendelea. So now we are in our growth stage. Kwa hiyo now tunaanza kufanya activities ambazo zitasaidia kupata watumiaji wengi zaidi kwenye platform yetu, lakini pia kuweza kufanya vitu vingine, ndo kama hiyo kuintroduce more features kwenye platform.
Sawa sawa. It's very cool, bro.
Yes. Thanks, man.
Hongera.
Yeah, asante. Yeah.
Katika mishemishe unakutana na watu mbalimbali.
Naam. Yeah.
What's the best advice you've ever been given?
I've been given.
Yes.
Vingi vipo, vingi havipo. My grandmother, yes.
Manake nini?
Vitu vingi vipo, vitu vingi havipo. So if you want to relax, vitu vingi vipo, you can deal with them. But if you want to create, vitu vingi havipo, you can create them. So it's vitu vingi, vingi vipo, vingi havipo. So it's how you see it.
Ameiva. That's very cool.
Yeah.
That's very cool.
Thanks. Yeah.
So we have a segment in our show ambayo inaitwa Nje ya Boxi.
Yes.
And kwenye Nje ya Boxi tunachofanya ni we kind of zero in on a particular topic. And usually this is a topic that you don't even really need to prepare for, but it's a topic that you are very likely familiar with.
Okay. Okay.
The topic that we have today is go to market or route to market.
Yes. Yeah. Yeah.
So basically what we'd like to hear from your side of things and your world, ni, okay, you're Tanzanian, and then you're East African, and then African, and then you're just a citizen of the world.
Yes. Ndio. Yes.
Unapofikiria kuingiza sokoni, and more specifically kuingiza a digital product sokoni, ni vitu gani lazima umevifikiria kama vigezo ambavyo vinaashiria kwamba hey, uko tayari kipeleke sokoni?
Watu wakianza kuambiana wenyewe kwa wenyewe bila wewe kuwa influence. This is kwenye digital platforms. This is the best way to tell kwamba, okay, now I have a hit. When people are starting, when you ask a person, "How did you hear about my product?" Akwambia, "A family member told me about it," and you don't know this person. Yeah, sio rafiki yako, yani hayupo kwenye cycle yako. And then now you know that kwamba, okay, so if people are telling other people, that means first of all, like, we recommend cool things. Yeah, because you don't want your credibility.
Ndio maana tunapeana mchongo wa machimbo.
Yes.
Chimbo fulani liko.
Machimbo nini, chimbo fulani liko wapi?
Yes.
Yeah, because it's cool, it's cool. Kwa watu wakikwambia now, okay, people are sharing because my product is cool.
Yeah.
Lakini ukiona kwamba wakiambiwa wanapewa warning, au ujue bado you're not there yet. Lakini this to me is the best sign, kwa sababu sisi approach yetu, we always invite people, break bread with them, and then we show them, "Hey, we've been working on this.
Yes. Yes.
What do you think?"
Yes.
And then they try it out na nini. Mwingine anakwambia, "Naweza nikaanza leo." So you're like, okay, so they're ready to try it out. Unawapa tena watu wachache tu, can be 10 to 20 people. And then these few people, we start to track them. Tunaangalia, are they having more conversations regarding our product? What are they talking about? And if nothing is happening, we ask them, "What's up? What kitu gani ambacho hujakipenda?" This is design thinking. Like, we try to learn from them. Changamoto gani ambazo unaona zinahusu, "Ah, mi naona bwana hii product kwangu it makes sense, haisaidii chochote." So you realize, okay, you need to work on your product zaidi. Kwa pengine tatizo sio watu, pengine bidhaa yako.
Yeah.
Sometimes you're just talking to the wrong people. Kwa you need to know exactly nani ambaye namtengenezea hii product yangu.
Mlengo wako.
And then there's a point itafika, you start to hear from people reaching out. Utaona numbers, you see downloads, and then unajua kabisa I don't have the budget ya kumarket as far as this. So this is basically people saying, "Hey, we think your product is cool and we are happy to use it."
Yeah. Yeah.
Yes, yeah. But the truth, the final truth would be when there's money in your bank account.
Yeah.
Everything else nice to have.
Yeah.
Yeah.
I like your response because umeanza with the end in mind.
Yeah.
Word of mouth marketing is the best kind of marketing.
Yes.
Na potentially it's the most valuable kind of marketing.
And it's the cheapest.
And it's essentially the cheapest.
Yes, yeah.
We try to replicate it through influencer marketing, but it's just not the same.
Yeah, yani sio sawa na mimi nikikaa nikwambia, "By the way, unajua kama unatamani kula kuku, kuna sehemu fulani kuna kuku fulani noma."
Yeah. Yeah, yeah, exactly.
That's very powerful, eh?
Yes,
Yeah, I agree with you. Kitu I just want to clarify and be sure that I got the point.
yes, yeah.
Word of mouth marketing is an indication, and then at the end of the day is money in the bank. Sindio?
Yes, this is to me the final truth.
The final truth, yeah.
Yes, yeah.
Kwamba you're adding value somewhere in some way.
Yes, yeah.
Lakini kabla sasa hujapata hiki na hiki, nahisi kama nimeelewa you're saying test the product to a small group of people first.
Yes, exactly. Like expose it to a small group of people whom you can like get feedback from.
Yeah?
Essentially, you can control the outcome.
Are these friends, family, or even strangers?
Yeah. Not necessary. If you can afford to bring strangers, that's even best, kwa sababu wale hawana emotional attachment na wewe, especially hata kama wasipokujua ndo itakuwa vizuri zaidi, kwamba yani watu ni random tu wanakuchana.
Yeah. Wanakuchana.
You can even say, "Bwana, tunafanyia utafiti kampuni, kwa hiyo tuambie ukweli na nini vipi," and then you hear the feedback because you want that. Kama ndo tunarudi pale pale, how much can you deal with? Kwa sababu accepting negative feedback and understanding this is how I will build my company or my product, I'll make improvements on my product. Ukiweza kudeal tu na hizo negative feedback, then you just turn them into features. Mtu akikwambia, "Bwana, I'm not happy, platform yangu sipokee notification," yeah, turn it to a feature, give them notifications. Akikwambia, "Bwana, mimi sijapenda hii imekaa hivi hivi na hivi na hivi," turn it to a feature. And with that mindset, you start to even actively seek negative feedback.
Because your negative feedback is equals features.
Yeah, because you is equal to a new feature.
Yeah.
And then if you, kwa sababu sio kila mtu ataongea, not everybody would post or tell you kwamba, "Bwana, I don't like this." Wengine wata uninstall. But if you fix kidogo kidogo kwa watu wengine, essentially una fix kwa watu ambao hawajawahi kukwambia kabisa. So embrace the negative feedback, alafu zifanyie kazi. So that means you have to take it out, expose it kwa watu 10, 20, like which essentially is testing. Yes, yeah.
I absolutely love that. Ng'winula, asante sana.
Naam, karibu. Asante pia.
Cool.
Ah.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.